Dini mbalimbali, dini mbalimbali. Namwomba Mheshimiwa Shehe wetu wa Temeke, Mheshimiwa Mapesa, mwakilishi wa CCT, na Mheshimiwa Baba Askofu mwakilishi wa TC, tunawaomba huku mbele. Karibuni viongozi wetu. Baba Askofu Kilaini. Kama ilivyo utaratibu wetu, sisi ni taasisi za dini. Kwetu kila kitu kinaanza na Mungu muumba wetu. Nawaomba viongozi wetu watatu walioko mbele watupe sala ya kubariki mafunzo yetu haya ya leo na kesho. Karibuni sana. Karibu.
Tusimame kwa kumheshimu Mungu wetu. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa kutupa nafasi yetu hii tuweze kujumuika kama watu wako na watoto wako. Tunakushukuru kwa kutupa afya njema na kuturuhusu kusafiri hadi kufika katika chumba hiki. Tunakushukuru kwa jinsi ambavyo unatutizama kama jinsi ulivyotuumba, lakini ukatupa hekima nyingi sana. Ukatubariki kuwa na amani, ukatubariki kuwa na nchi nzuri ya Tanzania, ukatubariki kuwa na viongozi wa dini kwa ajili ya kukutumikia wewe. Ukatubariki kuwa na nafasi katika nchi yetu katika kukutumikia wewe, lakini pia umetubariki kuendelea kuwa katika hali ya tumaini lililo ndani yako Bwana. Na sasa tunapojumuika katika kikao hiki na semina ya mafundisho haya, Mungu wetu, tunaomba ukawe katikati yetu kwa hekima yako, tukaweze kuyaelewa yatupasayo kutenda, lakini pia tukapate kuyajua mapenzi yako katika hili. Tunakushukuru tukiamini utakwenda kuanza nasi na kumaliza pamoja nasi. Ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa ashabihi wasallam. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Tunakuomba Mungu wetu tupe wema hapa duniani na utupe wema vile vile kesho akhira, na utukinge na shari zote hapa duniani na kesho akhira tunakokwenda. Mungu bariki kikao chetu hichi, kipe fursa na kipe amani na utupe busara kwa ajili ya kuyajadili haya yote ambayo tukaweza kujadili hapa. Amin.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Ee Mungu Mwenyezi na mweza yote, tunakushukuru kwa kutuleta hapa katika kongamano hili ambalo nia yake hasa ni kuwawezesha mama zetu kutambua na kushika nafasi yao kama mama wa taifa, kama walezi wa taifa, na kushiriki katika uongozi katika kuliendesha hili taifa ambalo tunalipenda, tunaliheshimu na tunataka liweze kuendelea vizuri na moyo wa kimama. Tunaomba hayo yote kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amin.
Asanteni sana mababa zetu wa kiroho kwa kutupa baraka na kumweka Mungu kama kiongozi wa mafunzo yetu haya. Kama tunavyoona kwenye bango letu, wanawake na uongozi wa kuchaguliwa.
Tumeona sisi kama viongozi wa kamati ya dini zetu kuu mbili, Wakristo na Waislamu, akina mama wana mchango mkubwa sana kwa maendeleo ya nchi yetu kwa sasa, na uzoefu umetuonesha wanaotumia muda mwingi kutafuta mapato katika familia ili familia iwe na ustawi na mahitaji. Ni kweli akina baba wanajitahidi sana, lakini akina mama ndio wanaotumia muda mwingi wa kuona kwamba kila mwanafamilia ana mahitaji muhimu. Lakini ili tuwe na ufanisi wa kiuchumi, tunahitaji pia kushika fursa za uongozi ili tuweze kutengeneza usimamizi mzuri wa sheria na wa sera za nchi yetu katika kufikia ustawi wa kitaifa kwa ujumla. Kwa hivi sisi kama kamati ya dini, Interfaith Committee, kamati ya dini mbalimbali ambao tunazigawa katika makundi mawili, Wakristo, Waislamu, tumeona tuanze na mafunzo haya ili itakapoanza michakato, sijui mafunzo ya uraia, ya kupiga kura, sijui ya kujiandikisha, walau katika viongozi akina mama kwenye madhehebu yetu tuwe na kina mama wenye uwezo wa kuwaelewesha wengine kwa nini kujiandikisha, kwa nini tunahitaji kumchagua mama awe diwani, awe mwenyekiti, awe katibu au awe nani. Na sisi kama viongozi wa dini tunaona tuwachague wale kina mama ambao wako karibu na sisi katika shughuli za kidini, kwa sababu kuna vile vile dhana kwamba kazi za kisiasa ni kama hazina uhusiano na dini vile. Kwa hiyo nakuta hata kina mama wale wakereketo wa dini zetu hawapendi kushika vyeo vya kidini, vya kisiasa. Sasa tunataka vile vile tujue kwamba muumini mzuri akiingia kwenye uongozi wa kisiasa anailetea nchi pia mafanikio makubwa. Kwa hivi katika washa hii, semina hii, kongamano hili, mjisikie huru. Na uzuri tumewaletea viongozi wetu hapa wa dini ambao pia wao wanaweza wakawaelewesha kwa pande zote. Tumewaletea na wataalamu wengine. Ni wazi labda mtasema sasa ni zamu yetu, kwa nini nyinyi mnakaa huko mbele? Lakini ndio dini zetu zilivyo jamani. Kwa Waislamu mashehe ni akina nani? Akina baba. Kwa Wakatoliki mapadri, maaskofu na akina baba. Kwa madhehebu mengine ya Kikristo tumeanza kidogo lakini bado sisi kwenye uongozi wa dini watu kwa Mungu hatung'ang'anii madaraka. Ukitumwa unachukua nafasi yako uliyotumwa. Kwa hivi uwepo wa viongozi wetu wa dini leo ni kuonyesha kwamba hili ni zoezi ambalo linaungwa mkono na viongozi wetu wa kidini. Na wewe unapowaelewesha kina mama wengine wenye vipaji vya uongozi, unaongea kama kiongozi wa dini, kwa sababu mkikutana kina mama peke yenu, sema hata shehe ametuhimiza tujitahidi kuongoza, lakini vile vile tuzingatie na tunu zetu za dini yetu, tuzingatie utu, tuzingatie hiki, watu waheshimiane, wapendane. Kwa hivi katika kuzindua kufungua washa hii, Shamba Baba Askofu, Mheshimiwa Shehe, Mheshimiwa Mchungaji, tunaomba mwatazame akina mama hawa kama chachu mpya ya maendeleo ya nchi yetu. Inasemekana zaidi ya 60% ya sekta ya uzalishaji wa kiuchumi iko chini ya mfumo usio rasmi, ile tunaita informal sector. Kuna mamalishe, kuna fundi mwashi, kuna fundi makenika, wote wako kule wanachakarika, ndio mzunguko mkubwa wa pesa huko kule. Lakini Akina mama wameshikilia sehemu kubwa sana. Lakini je, wasaidiweje na serikali ili shughuli zao zizidi kustawi? Lazima ifike mahali akina mama wenyewe waanze kushiriki kwenye kutunga sera, kusimamia sera na kusimamia sheria zinavyotekelezwa. Kwa mfano, juzi alikuja rais anataka atakapokuwa anaondoka madarakani apate mabilionea 100. Alisema 1000, sio 100, 1000. Watatoka wapi? Kwa nini wasiwe kati ya hao mabilionea? Asiwe mama fulani. Jana nilikuwa naangalia kwenye Azam, mama moja na kampuni kubwa ya ujenzi ya kwake, lakini anakueleza alivyoanza kuuza. Asema nilianza kuuza mitumba, nikaenda sijui nikaanza nini, sasa hivi nina kampuni ya ujenzi. Ni maana mama yule. Sasa tuhamasishe hivi vitu vya uchumi, tusivione kana kwamba tulivyolelewa huko nyuma kwamba serikali italeta. Hapana, ni wakati sisi wenyewe kujitambua, kumbe sisi wenyewe ndio tunapaswa kuwa na mazingira mazuri ya kusababisha shughuli za kiuchumi wenyewe. Hapo ndio tutaunda ajira za watoto. Vijana wamesoma sana sasa hivi, lakini ajira hazipo za kutosha, sababu watu wote tunasubiri serikali iajiri, na serikali haiwezi kuajiri watu wote. Lazima tufike tujue kwamba ni sisi ndio tutakaotoa ajira. Lakini tusipotunga sera wenyewe, tusipofanya maamuzi wenyewe, tusiposhiriki uongozi wa kisiasa, haya hayatatimilika. Na kina mama, msiogope, uwezo mnao, na Mungu anawapenda nyinyi mno, kwa sababu ndiye mnayempa maridhio ya uwepo wa mwanadamu hapa duniani. Na hivi wanadamu wote wanazidi kuwepo kwa sababu akina mama wametaka wawepo. Maendeleo vile vile yatatokea kwenye nchi akina mama wakisema sasa tunasimamia, hatutaki kuona watoto wetu wanazurura. Lakini lazima mfike mahali sasa mshike hizo hatima. Tuna wataalamu wetu kutoka kwenye madhehebu yetu. Kuna dada Gloria, sijui kama amekuja, yuko wapi? Hajafika bado. Kuna dada Asina, mama mtaalamu wetu mzuri sana, mtaalamu kabisa yani.
Dini mbalimbali na amani.
Amani. Kuna mama Kesi, sijui yuko wapi, kutoka TC. Mama Kesi hajafika. Lakini basi wako njiani, labda wanakuja. Kwa hiyo tuna wataalamu pia kina mama ambao ni wataalamu. Msiseme labda sisi hapa tupo tu. Kweli tuna mtaalamu, kuna Dr. Kasara hapa, mchumi yuko hapa. Mzee, naomba usimame hapo, Dokta.
Dini mbalimbali, upendo na amani.
Kwa hiyo hata mtakapoanza shughuli za majadiliano, maswali na majibu, kuna mtu kutoka kwenye dhehebu lako ambaye amebobea kwa haya tunayoongea. Kwenye katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 ibara ya 8, ibara ya 8 ndio inatupa uhalali wa sisi kutawala nchi yetu na kushiriki kuitawala serikali, kuifanya serikali iwajibike kwetu, badala sisi kuwajibishwa na nani? Na serikali. Ibara ya 8. Ukisoma hii ibara ya 8 inasema mamlaka yote ya nchi yamewekwa kwa wananchi. Wananchi ndio sisi, ndio ninyi akina mama, na ninyi ndio mnaotoa ridhaa nani atawale na atawaleje. Na kubwa zaidi, nyinyi ndio mnaotoa ridhaa nani atawale watoto wenu na watawaleje, nani anayepaswa kuongoza nchi na iongozeje, sera zetu ziweje na kadhalika. Baada ya neno hili la kufungua, tunapenda kuwakaribisha wote. Viongozi wetu wa dini wako huku, wako hapa, hawa ndio waliotuwakilisha katika taasisi zetu tatu. Na najua na ninyi mmealikwa kadiri ya BAKWATA, CCT na TC. Kuna mwezeshaji wetu Edmund, katibu wetu wa kamati ya dini mbalimbali yule pale, na makao ya kamati tunazunguka. Tulikuwa CCT na hapa tutakuwa TC kwa miaka mitatu, alafu tutahamia BAKWATA huwa tunazunguka hizi taasisi tatu kwa sababu Mungu wetu ni huyu na utu wetu ni huu. Hakuna aliye na utu wa thamani zaidi kuliko utu wa mtu. Utu wetu ni huu. Sasa Mungu ni mmoja, utu ni mmoja, kwa nini tugawanyike? Katika kinachotuunganisha ni utu na Mungu. Huko kiduniani huko tunaunganishwa na utu. Sisi tunaunganishwa na Mungu na utu. Kwa hiyo lazima tuonyeshe dunia utofauti. Unapofanya jitihada za kumwambia mwenzako kashiriki kugombea, mwambie nakupendekeza kwa sababu kila Jumapili tunakuwa wote kanisani, tunakuwa wote kwenye jumuiya, kila Ijumaa tunakuwa wote kwenye msikiti, tunakuwa wote kwenye mafunzo haya. Ukienda na kule utapeleka mwanga wa tunu za Biblia au za Qur'ani. Namna yako ya kuongea itawafundisha watu waanze kuongea lugha ya mapendo, ya kuelewana na amani na kadhalika na kadhalika. Ndio maana sisi tumewaita nyinyi. Hatujaita yeyote tu anayetaka kuja, tumewaita waumini wetu, Waislamu, Wakristo. Hatutaki kumbagua, hata kama tutampa mtu mwingine ambaye hayuko kwenye dini hizi, labda tusiseme mpagani, hakuna mpagani anaamini dini za mababu au anaamini nasema, lakini we mama, pamoja kwamba mimi sijui dhehebu lako, lakini naona una vipaji, unavyoelezea dira ya taifa ya maendeleo, unavyoelezea nafasi ya mwanamke kwenye jamii, unavyoelezea umuhimu wa elimu kwa mtoto wa kike, unavyoelezea uchumi kwa mwanamke, mimi nadhani wewe unastahili kugombea. Na unawaambia waumini wenzako, jamani, hivi mnamuonaje? Hebu atueleze. Unaona? Kumbe unakuta hatujengi kwamba tusichague mtu asiye kati yetu. Sisi tunataka hata tufahamu zile sifa za mtu mzuri zikoje. Mtu tunayemtaka anapaswa kuwa kuaje, kuanzia kwenye kitongoji walau hata mpaka kata. Kwa mfano sasa mwaka huu tuna uchaguzi wa serikali za mitaa. Hatujafanya maandalizi yoyote, hatujata kusali. Umesikia wanasali kwenye nani? Wewe, si unaenda kanisa? Mnasali kwenye jumuiya, mnasali kuombea uchaguzi wa serikali za mitaa? Hawajaanza. Na uchaguzi ni Novemba. Haya. Dada Asina, tumeanza sala kweli za uchaguzi wa serikali za mitaa? Hatujaanza. Haya, baba Mapesa, samahani na baba mchungaji nisimuulize. Sasa unaona, yani tunasubiri hata kumuomba Mungu, Baba hebu angaza, tunasikia Novemba tuna uchaguzi wa serikali za mitaa, hebu tupe mwanga wako tujue tufanye fanyeje mambo haya yajayo Novemba. Bado mwezi mmoja, lakini hakuna anayesali. Sasa siku hiyo ikitokea wagombea hawaelewani, tunaanza kusema, he, kimetokea nini? Hao watu wanafanya vitu utadhani hawana Mungu, lakini tulisali? Hatukusali. Hata kusali tu jamani, tuanze kusali. Tuwaombee viongozi wetu wanaomaliza, tuwaombee kama hawajafanya vizuri, walau wasiende kuchukua fomu. Tuwaombee wasichukue fomu kabisa. Mungu awazuie, washindwe, wasiende kabisa. Tunapaswa kusali. Kama mtu hajatufanyia chochote, kwa nini akachukue fomu? Huyo tumuombee. Tuambie Mungu, wewe mwambie tu, ya akubali kwamba imetosha. Na mtu mwingine ameongoza vipindi 20, sasa vyote vya nini? Kwani siwachie na wengine? Mfano nyinyi akina mama mna desturi zenu nzuri sana. Mama mzee daima akishasema akina mama vijana kimya. Mama fulani amesema, anaachwa tu huyo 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 huyo. Tangu enzi za Nyerere mpaka leo ni yeye tu. Sasa jamani, sasa hawezi kuwa mama kijana kidogo mwingine. Kwa hivi hayo naongea, lakini ninachotaka kusema ni kwamba mwaka huu tuna uchaguzi wa serikali za mitaa, mwakani tuna uchaguzi mkuu. Lakini lazima vile vile kama viongozi wa dini tujue watu wanategemea sisi tuwafundishe kiongozi mzuri ni yupi. Kwa mfano sasa hivi serikali ya sasa inapiga vita sana rushwa, ambayo ni kitu kizuri, tunaona matumizi, labda shughuli haziko nyingi za kiuchumi zikienda vizuri, lakini unaona matumizi kidogo yaliyopo yanafanya vitu vinaonekana. Hivi tukiboresha na shughuli za uchumi, nchi yetu zinaweza ikapaa. Tutawapata wapi watakaodumisha upigaji vita wa rushwa? Ni kati yetu ni nani?
Huko duniani ni nani? Haya yote tunapaswa kuyatafakari katika jicho la imani. Sisi ambao tunakutana kuangalia mambo ya uongozi kwa mtazamo wa Mungu na utu. Mungu na utu ndio tofauti yetu na wengine. Kule mtaani wataangalia maendeleo ya watu, peoples, wengine wanaongea lugha hizo sijui nini, wengine wanasema sijui nini, dumu daima, sijui kitu gani. Unajua tena wanasiasa wana malugha yao mengi mengi, lakini ni nini? Ni utu, utu, mtu, mtu, utu, mtu. Lakini sisi Mungu kwanza ndiye aliyemuumba mtu kwa sura na mfano wake. Basi baada ya kusema hayo, niwaombe viongozi wetu wa dini watupe neno la ufunguzi kidogo, alafu katibu wetu wa kamati ya dini mbalimbali atakuja kutupa ufupisho, alafu wakaribishe watoa mada zetu.
Dini mbalimbali, nichukue nafasi hii kwanza kumshukuru Katibu Mkuu wa TEC kwa neno la ufunguzi ambalo amelitoa kwetu. Kuna mambo ambayo ukiyasikiliza kutoka kwa baba huyu, mimi kwa sababu ninamfahamu sasa kitambo, unatamani aendelee kwa sababu ya upeo mkubwa wa uchambuzi wa mambo. Lakini mimi nitumie tu nafasi hii kwa ufupi sana kusema wanawake mna wajibu na nafasi kubwa katika jamii ambayo ni kipawa cha Mungu. Na kwa sababu ni kipawa cha Mungu, maana yake Mungu anaelewa nafasi yenu, na ndio maana anawapa uwezo wa kutenda na kufanya mambo makubwa. Vinginevyo Mungu angefanya tofauti na hivyo, tungejua, kwa sababu Mungu hutujulisha na tunayajua kutokana na maandiko yake. Kwa maana hiyo basi, nafasi yenu jinsi mlivyo nayo kama kipawa katika familia, katika jamii, basi iende vivyo hivyo hata katika taifa. Taifa letu linahitaji vipawa mlivyopewa, vipawa ambavyo tumegawiwa wote, wanaume na wanawake, na Mungu wetu. Taifa linawahitaji, lakini kuna ile uoga wa kujitokeza na kusema mi naweza kweli. Lakini Father amesema Mungu kwanza, aliyetuumba kwa mfano wake na sura yake, yeye ndiye aliyefanya haya na kutupa nafasi sawa katika kutumika kwa ajili ya familia zetu na kwa ajili ya taifa. Niombe tushiriki katika mafundisho haya, na tukiyachukua yatatufaa, lakini pale tunapohitaji ufafanuzi tuwe tayari kuhoji, kutaka maelezo zaidi, lakini tuchangie tu mafundisho haya yawe participatory, kila mtu ashiriki katika kutoa maoni na mawazo yake, maana baada ya hapa tunakwenda kupeleka ule moto tutakaotoa hapa kwenda kwa wenzetu. Nawatakia ushiriki mwema. Mungu awabariki sana.
Dini mbalimbali, upendo na amani. Sitakuwa na mengi zaidi isipokuwa nikumbushe jambo moja kwamba uadilifu, uchungaji, hekima na ulindaji, haya yote yanatumika kwa watu wote. Uchamungu, hakuna kwamba uchamungu una sifa ya watu fulani au jinsia fulani, au uadilifu ni wa jinsia fulani, au kulinda ni jinsia fulani. Hapana, sisi sote tunawajibika kushirikiana katika hilo. Kwa hiyo ima awe mwanamke au mwanamume, basi huenda tukazidiana kati ya vitu hivyo, ima uchamungu au uchungaji au uadilifu. Kwa hiyo yule ambaye anaonekana huyu mwadilifu, basi lazima tusaidie katika kuiongoza taifa hili.
Katika kuchaguliwa au kushawishiwa ili achukue nafasi hiyo ili apate kutuongoza katika taifa letu. Kwa hiyo tushirikiane katika hili kumuongoza mwingine, maanake lazima aongozwe, umshitue ndio lazima aende, lakini ni mwadilifu na anaweza kutusaidia kazi zetu katika mitaa yetu. Kwa hiyo hawa lazima tuwasukume, au mtu ajitokeze yeye mwenyewe anaiweza. Dhamira yako, nafsi yako inakuongoza kabisa kwamba mimi nafasi fulani ninaiweza. Basi ikiwa hivyo lazima uende uichukue bila kujali kama wewe ni mwanamke au mwanaume, isipokuwa wewe ni mwananchi wa taifa letu hili la Kitanzania. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atubariki, tuchukue mafunzo haya tutakapoelekezwa ili tukayatumie sisi wenyewe tuliokuwepo humu ndani na wale ambao tunaowaona tukawaongoze. Mungu atusaidie inshallah. Asante.
Dini mbalimbali. Asante sana, nashukuru sana waliotayarisha kongamano hili kwa ajili ya viongozi mbalimbali ya kina mama ambao wanatoka katika madhehebu mbalimbali. Mimi nategemea kutokana na kongamano hili tutoke na vitu kadhaa ambavyo nategemea. Kitu cha kwanza ni ushirikiano. Kujua kwamba akina mama wanajiunga pamoja. Akina mama wana nguvu nyingi sana na wana uwezo mkubwa sana wa kushirikiana katika vitu vyao, hasa katika ngazi ya chini. Lakini tunapopanda juu mara nyingine ushirikiano unapungua sana. Hivyo ningependa kwamba wakitoka hapo wawe na ushirikiano. Na ushirikiano huu utajengwa na vitu kadhaa. Kwanza, kujua vipaumbele vyao kama akina mama. Kama sio kina mama kama wao binafsi, hapana, kina mama kama mama wa taifa, kama walezi wa taifa, wanaojua kwamba katika kazi tunazozifanya na katika kulea watoto na katika kulea taifa, shida tunazipata 1, 2, 3, 4, 5. Ndio vipaumbele vyetu. Hivyo tunataka kiongozi anayekuja aje na vipaumbele 1, 2, 3, 4, 5. Licha ya kwamba ni ninyi mgombee, lakini hata na yule mwanamume atakayegombea aweze kukidhi vile vipaumbele ambao ninyi mnaona ni vya muhimu kwenu. Na hiyo ukishirikiana kwa hilo, mtaweza ajenda yenu kuipitisha bila kujali imani ya dini, bila kujali itikadi, lakini kujua kwamba akina mama ndio walezi wa nchi yetu na vipaumbele vyao ni hivi. Na hapo mkitoka hapa na hivyo mnaweza mkavisambaza kila mahali na kila mahali vitafika, na kwa sababu mtakuwa mnaongea kama kwa sauti moja, ujumbe utaweza kufanya nini? Utaweza kufika. Jambo lingine ambalo nategemea litoke katika kongamano hili ni kujiamini. Kujiamini ni muhimu sana. Ukiamini kama naweza, utaweza. Ukisema lakini nadhani, sijui, kama haujui haujui na hautajua kwamba unaweza. Lakini ukishajiaminisha mwenyewe kwamba unaweza, utaweza na utafanya. Hata pale utakaposhindwa utajaribu tena na tena mpaka utashinda. Hivyo ni jambo hilo, mtoke hapa na ile kujiamini. Hivyo hata ukiwa unaongea na wengine, waone unaongea kitu ambacho unakiamini, kitu ambacho umeiva wewe. Kwa sababu bila kuiva hauwezi kutoa ujumbe kwa mwingine. Lazima utoe ujumbe wa mtu ambaye ameiva. Hivyo tunategemea katika kongamano hili ambao tunategemea ushiriki wenu utakuwa mkubwa na mtaweza kuongea na kuweza kutoa mawazo mbalimbali, mtoke mmeiva na kitu kimoja kinachoelekeana na kujiamini. Jambo lingine muhimu ambalo nataka kujua kwamba mtatoka nalo hapa ni kwamba kama sio ninyi wenyewe mnaogombea, lakini mwende na nia ya kutafuta akina mama wengine wa kugombea. Kama hagombei hawezi kupata mtu wa kuingiza. Lazima wawe wagombeaji na wanaogombea, na wagombea watu wanaoweza, sio wale watu wa kuzoazoa tu. Mseme huyu kwa kweli anaweza, na msukume sukume, mpe nguvu, na mkishampa nguvu mwende nyuma yake, mwende nyuma yake bila kujali mambo mengine yote, mjua huyu anaweza na ajenda yetu ataifikisha. Na ajenda, ninapoongea juu ya ajenda yenu, sio ajenda ya kina mama kama mama, ni ajenda ya kina mama kama walezi wa taifa, kama walezi wa watoto, kama walezi wetu sote. Hivyo ninyi muwe na kitu kimoja kwamba tunakwenda sasa kwa uchaguzi, na kama tunakwenda kwa uchaguzi, ninyi au mtafute na wengine wawe tayari kugombea. Hata akishindwa mara moja hawezi kugombea mara ya pili, ili tuwe na watu ambao wako tayari na watagombea. Tutoke hapa kabisa umesema nikienda nyumbani Najua kuna akina baba wengi watagombea, hiyo sio shida yetu, lakini tunataka walau na akina mama waonekane pale katika mstari wa kugombea, hata kama mara moja wanashindwa, lakini ukigombea ukagombea, mwisho wataweza nini? Wataweza kupata. Na hapo utaweza kufanya nini? Kuwa na kitu ambacho kinajiingiza ingiza vizuri. Kwa sasa hivi tuna viti maalum katika ngazi nyingi nyingi tu, lakini nadhani katika mitaa viti maalum havipo. Viti maalum ni vizuri, lakini pole pole tuanze kutoka katika ngazi hiyo twende katika ngazi ya kwenda kabisa kwa nguvu zetu na kuweza kufika na kuweza kushinda. Nadhani hilo litaweza kutusaidia, na hapo tutakuwa tumesema kongamano hili litakuwa na maana kama litatoka na matunda ya watu ambao wameamua, wameshirikiana, wamejiamini na wako tayari kutenda. Na hayo ndio matashi yangu kwenu, kwamba sisi, na kwa sababu tunamtanguliza Mungu mbele, mambo mengine yote hayawezi kutushinda. Ukishamtanguliza Mungu, kila kitu kinawezekana. Asante sana, Mungu awabariki.
Dini mbalimbali, upendo na amani. Nashukuru sana tumekaribishwa hapa kwa shughuli hizi muhimu, hususan kwa sisi kina mama, kwa sababu wengine ni waoga. Mimi nikagombee mimi, ukagombee wewe, nafasi zipo, hakuna kukaa nyuma. Mimi huwa sipendi kuchelewa kufika, isipokuwa jana nilikuwa naongea na akina mama 1500 wa Kikristu na baadhi ya Waislamu pale Morogoro. Leo nimetoka alfajiri ili niwahi hapa. Nia yangu, na mnaona mizigo ile, hata nyumbani sijafika, chai sijanywa. Kwa hiyo ndio hivyo. Asanteni sana. Jina, oh, my name or your name. Mimi naitwa Mama Shamim Khan. Nimekuwa mbunge Morogoro mjini, nikawa naibu waziri wa viwanda na biashara, naibu waziri wa maendeleo ya jamii, jinsia na watoto. Hivi sasa ni mwenyekiti wa kina mama wa Kiislamu kitaifa BAKWATA, lakini pia ni mwenyekiti wa kina mama dini mbalimbali. Msaidizi wangu Edna, makamu wangu yule Edna.
Upendo na amani.
Kwa hiyo sisi wote ni kitu hiki kimoja, dini tuziweke baki. Sisi ni wanawake, ni wapiganaji. Tumeitwa hapa. Mimi naweza nikawaambia mpite wapi, lakini juu yenu tena kujiinua. Ni sawa eh? Kwa sababu tuna kauli mbiu ya Mheshimiwa Mufti, anasema tujitambue, tubadilike, tuache mazoea. Tujitambue, tubadilike, tuache mazoea.
Tubadilike, tuache mazoea.
Shukran. Dini mbalimbali, upendo na amani.
Upendo na amani. Dini mbalimbali.
Shukran.
Upendo na amani, dini mbalimbali. Basi kwa ufunguzi huu tuko tayari kwanza. Baba Katibu, sijui ni waruhusu labda warudi wakakae kule, alafu mwezeshaji wa kwanza aanze kusemea mada yake. Nawashukuru sana viongozi wetu kwa ufunguzi wetu mzuri sana na ufunguzi mzuri wa katibu.